Na vigezo vya watu ama moja, kutumiwa na Mungu, huduma na vipawa. Mbili, kubarikiwa na Mungu, yani hapa nazungumzia mpenyo wa kiuchumi ama baraka za kila eneo. Tatu, kuinuliwa kiuongozi au sehemu fulani. Lazima watu wavifikie. Kuna vigezo vya watu ama, na hivi ameviweka Mungu mwenyewe, ama kutumiwa na Mungu. Mungu akutumie kwa vipawa, karama, utumishi, kubarikiwa. Kuna kitu kinaitwa baraka za Mungu, hazina majuto. Blessings in finances, blessings everywhere. Hebu ngoja nirudie hii. Nasema hivi, kuna watu ambao wanajua kabisa kuna kiwango wamewahi kufika na walikuwa mwanzo na hofu kubwa sana ya Mungu na mpenyo, hali ya kumwogopa Mungu, hali ya kumhofu Mungu, hali ya kutembea na Mungu ikawekwa kina sana ndani yao. Na walipokuwa katika hali ile wakaona mipenyo ya kimungu. Yaani nakwambia hata kama ni 20,000 haoni shida kutoa, ni 30,000 haoni shida kutoa, ni 50,000 haoni shida kutoa, ni milioni 1, ni ngapi haoni shida kutoa. Lakini sasa hivi 5,000 anasikia kutetemeka. Hii ni alama. Kuna mahali pasiri ulipopapoteza and you need to recover it. Kuna mahali pasiri pa kiuchumi. Hatuendi tu mahali pasiri pa Mungu kwa ajili ya kupata mipenyo ya kihuduma. Always tunaenda mbele za Mungu. Hata wafanyabiashara wakienda mbele za Mungu kwa mahali pasiri pa Mungu, wanapoenda mbele za Mungu wanaenda kupata mpenyo kupitia mahali pasiri hapo, uchumi wao unafunguka. Na nitakuonyesha huko mahali pasiri, tunaposema mahali pasiri, mahali pasiri, wanaenda kufanya nini na tunafanyaje. Lazima ujue huwezi kuvipata vitu vya Mungu isipokuwa umekizi vigezo. Kwa sababu Mithali sura ya kwanza mstari wa 32 Biblia inasema mafanikio ya wapumbavu yatawaangamiza. We mwenyewe kuna vitu huwezi kuwapa watu, ni mpaka, au watu kuna vitu au kuna mambo wameyazingatia. Inua mikono yako, sema napokea neno lisilogoshiwa na muomba Mungu liingie moyoni mwangu ili linisaidie. Amen. Kuna kitu kinaitwa mahali pa siri. Ni mahali ambapo utajipeleka mwenyewe mbele za Mungu na kumwambia Mungu, mimi nimekuja hapa kama unavyoniona, kwa vigezo vyako nimeomba sana juu ya uponyaji. Am I really qualified to be healed? Biblia inasema Yesu aliponya wenye haja ya kuponywa. Yesu alikuwepo hapa duniani lakini hakuponya kila mtu. Aliponya wenye haja ya kuponywa. Unajua Yesu alipokuwepo na yeye alikuwa na ndugu na ndugu zake walikufa, unanielewa? Na hakufufua ndugu zake, alifufua waliostahili kufufuliwa. Kulikuwa na viwete kila mahali, hata Bartolomayo hakuwa kiwete, hakuwa kipofu peke yake. Kulikuwa na vipofu kila mahali, lakini alifungua macho vipofu waliostahili kufunguliwa macho. Rafiki, nitazame usoni. Unataka baraka za Mungu? Kuna kitu kinaitwa mahali pa siri. Kuna wengine hawana ndio wataanza. Kuna wengine walishakuwa nacho wakapoteza ndio watarudisha. Na kuna wengine wanayo wame maintain, wala walikuwa hawajui kama wana maintain, ni kama wanakiendelea kukitunza, walikuwa hawajui kama wanaendelea kukitunza. Sasa baada ya hapa ndio watagundua, I have to be very serious. Kwa sababu unaweza ukakamata wachawi mahali ambapo wachawi hawapo.
Sema amina. Sema amina. Umuhimu wa mahali pa siri. Sema umuhimu wa mahali pa siri. Hiki ndicho chanzo cha nguvu za kudumu. Mahali pa siri ndio chanzo cha nguvu za kudumu. Unataka kuwa na nguvu tena zitakazodumu, zisizoshuka wala kupanda. You need to respect the secret place. Chanzo cha nguvu za kudumu. Nguvu, you become suddenly consistent. Kama ni kiuchumi, umetunza mahali pako pasiri, utakuwa na uchumi ulio consistent. Kama ni kihuduma, unamaliza huduma namna hii. Wachungaji wako hapa, wachungaji nyosheni mikono, tunakupa nafasi. Ama una kanisa huko unahudumu, ukimaliza watu wamefunguliwa, wameponywa, watu wanaondoka wanashangilia, wanapiga vigelegele, wewe unatafuta kona yako haraka kwenye majani, unaambia Mungu, sikiliza, unajua Bwana, nimekuja hapa unichunguze kama ipo njia iletayo majuto. Wakati wote wanakuona Mtakatifu Petro, kila anayekutazama anakuona kama mtu ambaye ametumiwa na Mungu, ana viwango vikubwa sana huyu, lakini unakata kona, unaambia Mungu no, bado. Kama wewe ni mfanyabiashara, Mungu amekufungulia milango mamilioni ya pesa na umezishika kwenye mikono yako. Kabla ya kichwa chako kutuma, utaenda picnic wapi? Picnic ni nini kwanza? Ni nini hiyo?
It's a holiday. Ni holiday.
Haya, sawa. Kabla ya akili yako kutuma, kabla ya nini, kabla ya nini, unaambia Mungu, oh, this is too much. Mungu, nichunguze mimi, niangalie, nimejileta jinsi nilivyo. Mungu anaangalia anasema, ala, kumbe utukufu wangu sasa hivi hakuondoi, Baraka nilizokupa hazikuondoi. Kuna watu Mungu anajua kabisa akiwabariki lazima mchanganyikiwe. Yaani mtachanganyikiwa na watu watajua kabisa mmekuwa vichaa. Alafu mbaya sana yani. Kuna kitu kinachoitwa sehemu au mahali pasiri. Ni mahali ambapo wanaofanya biashara wanaweza wakapata uchumi wao ukawa constant, ukadumu. Wanaofanya huduma, huduma zao zikadumu. Si Mungu anakutumia, si Mungu anafanya kupitia wewe. Alafu ukatoka ukaona, yani mimi na Mungu sasa sisi ni mtu na mjomba wake. Mimi niombe nisiombe Mungu atafanya tu. Nifunge nisifunge Mungu atafanya tu. Nifanyeje nisifanyeje Mungu atafanya tu. Hujajua kitu unasema. Hujajua kitu unasema, maana yake utambui utawala wa nani. Kuna siku atafanya na utashangaa na roho yako. Kuna watu wamefika mahali Mungu amenyamaza. Kwa nini? Hawajajua kuhusu mahali pa siri. Ni chanzo cha nguvu za kudumu. Ghafla unakuwa na uchumi uliodumu na ulio imara unaoendelea kupanda. Unakuwa na huduma iliyodumu na endelea kupanda. Kwa nini? Kila anachokifanya Mungu kwenye maisha yako, baada ya Mungu kufanya, unazunguka hapo nyuma unamwambia Mungu, listen, nimeona mambo yako ni makubwa na yanatisha. Oh Lord. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Nimetazama, nimeangalia, ninaona ui, ui, ui. Kuna watu Mungu akiwabariki wanaenda mbele za Mungu kama bosi. Baba, katika jina la Yesu, majina yako ni Adonai. Jina lako ni Elisha. Ni Elokibo Baba. Umeketi mahali pa juu. Yaani omba yake inajulikana kabisa ni ya mwenye pesa.
Wewe ni Adonai. Lakini kuna watu wakisha hisi mpenyo wa Mungu, kinachowapeleka ni machozi. Sijui kama naongea na watu hapa. Sijui kama naongea na watu hapa. Kinachowapeleka, the moment they feel now this is the blessing from God, suddenly machozi yanawadrive mbele za Mungu. I don't deserve this God. Please niangalie zaidi, nichunguze zaidi, angalia ni njia gani ambayo haitoshi Bwana, nisije nikapatwa na haya yote. Wengine wanamalizia sema nisije nikakosa uzima wa milele. Huo ni uoga. Sasa, nisije nikapata hivi vyote Bwana nikakosa uzima wa milele. Ni sawa, ni sawa. Uzima wa milele uombe sana na utaupata, lakini lazima ufike mahali na ujue toka ndani ya moyo wako kuna kitu kinaitwa mahali pasiri. Hapa ndipo tunapoenda tumevua heshima tulizonazo. Tunapoenda tumevua uchumi tulionao. Tunapoenda tumevua kila tulichonacho. Alafu tunamwambia Mungu tuko jinsi tulivyo. It is because of you. Nimeimba kweli watu wamebarikiwa. Nimehubiri kweli watu wamebarikiwa. Nimefundisha kweli watu wamebarikiwa. Na kila mtu analitaja jina, anataja jina, anataja jina. Lakini mimi Mungu nimeamua toka ndani ya moyo wangu. I have decided in my heart to come to you again. Narudi tena kwako na kujia wewe. Nisikilize. Je, unaona bado kuna vigezo havifai? Kwa sababu hichi kiwango ulichonitumia leo sio cha mwisho. Unanisikia kitu nasema? Hizi pesa ulizonipa sio za mwisho. Unanisikia kitu nasema? Upako ulionipa sio wa mwisho. Kuna upako baada ya upako. Ndio maana maandiko yanasema neno la Mungu ni imani hata imani, ni hatua hata hatua. Ili ufikie hatua inayoenda, ni lazima ujue kitu kinachoitwa mahali pasiri. Hatua hata hatua, imani hata imani, imani hata imani, hatua hata hatua. Hao ndio kina Daudi, watu ambao pamoja na ufalme wao walikuwa wanaweza kucheza hata mbele za watu. Dance to the Lord. Hallelujah. Leo hamna mtu anacheza kanisa. Wanachezaga tu hapa Healing Team. Watu wanacheza huko wanaweka makoti vizuri. Huko anafuta jasho. Hallelujah. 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 Makeup isiharibike. Hallelujah. Hallelujah. Pss, pss, pss. Hallelujah. Pss, pss. Hallelujah. Hebu nikufundishe leo, wewe una heshima kuliko Daudi. Aliimba mpaka yani akaserembuka, akaserembuka, akaserembuka. Nataka tuwe na kanisa ambalo ukiwakuta maprofesa wanaserembuka, ukiwakuta wadada wanaserembuka, kila mtu anaseremuka, anacheza kwa Mungu aliye hai. Kaa chini. Haleluya. Sema mahali pasiri. Haya yanaitwa mahali pasiri kwa sababu mtu hawezi kutegemea unaweza kwenda kufanya hivyo. Umenisikia? Yaani haitegemei umepata mabilioni yako ya pesa alafu unaenda kulala porini. Unanisikia? Kuna watu wakishapata wanawaza ni hoteli gani leo ina milioni 24 nikalale hapo kwanza, nione mambo yanavyoenda. Ndio maana panaitwa mahali wapi? Panaitwa mahali pasiri kwa sababu wakati ambao kila mtu amefurahi, mambo yametokea, vitu vimetokea, wanategemea umeenda kulala, umekunywa na juisi, umetulia. Hapo ndo mahali ambapo unaenda kuporini. Unaambia Mungu we, hii ndio alijua Yesu. Amemaliza kazi zake zote mchana, usiku anaingia porini. That is what we call maintenance of the secret place. Unakusanya Mungu, unaongea na Mungu. Wewe usifikiri Yesu alikuwa anafunga mlimani usiku, anaenda kuomba eti kesho nitakutana na Bartolomayo, kesho si nitakutana na nani, kipofu aone, kiziwi asikie. Hamna hicho kitu. He was maintaining his secret place.
Kwa sababu hiyo nimekwambia sifa ya kwanza, umuhimu wake wa kwanza nini? Inatupa nguvu za kudumu. Yaani tunakuwa na nguvu za kudumu. Mungu anasema ehe, nimemtumia, ehe, alipotumiwa nguvu zake, nguvu zangu zikaonekana. Angalia alipomaliza hajabeba utukufu wangu, ameurudisha na utukufu wangu. Sasa nitakachofanya ni nini? Nitamtumia tena na tena na tena. Haleluya. Unataka kuwa na nguvu za kudumu kwenye huduma yako? Lazima ujue kwa habari ya mahali pasiri. Unataka uwe na nguvu za kudumu katika uchumi wako? Lazima ujue kwa habari ya mahali pasiri. Unataka uwe na nguvu za kudumu sehemu fulani, ni lazima you must know about the secret place. Mahali pasiri panatupa kutunza na kudumu katika zile nguvu Mungu alizotupa. Kama ni kiuchumi, utashangaa. You know there is a divine provision alone. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka ambazo Mungu anatoa mpaka ukiwauliza, yani hata watu wakikuuliza huwezi kujibu. You cannot answer. Umejiona umeanza kuwa mchoyo mchoyo, umepoteza mahali pa siri pa kiuchumi. Kuna mahali pa siri pa kiroho ambapo watu wanaingia wakimpata Mungu, hata kama ni wafanyabiashara, biashara zao malaika wenyewe wanakuwa wateja. Kuna mahali pa siri ambapo watu wakipata, kama ni watumishi wa Mungu kama hivyo, wanakuwa na nguvu za kudumu. Leo nimekuja kukuingiza mahali pa siri. Kanisa, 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 sema niko tayari kuingia. Kuna watu wako hapa ambao hawajawahi kujua hichi, Mungu anawasababisha wajue leo. Lakini kuna watu hapa ambao wameharibu, Mungu anataka watengeneze. Sema amina kama unanielewa. Sasa ukishatambua juu ya nguvu ya mahali pasiri, nimekwambia cha kwanza kinachotokea unakuwa na nguvu za kufanyeje? Za kudumu. Ndio watu wanashangaa, hivi baba, haya masomo unayatoa wapi? Unahubiri Jumatano, unahubiri Jumamosi, unahubiri Jumapili, na unakuja na vitu vipi, alafu hadi sisi tunashangaa haya mafunuo tunayapata wapi? Huwezi kusimama mbele za watu ukasema tunarudia somo la jana. Sasa si mnajua jana Bwana aliwafundisha sana vizuri, mlielewa eh? Ndio. Sasa leo turudie hapo hapo. Unawalisha watu viporo. Tena unawalisha viporo na unaonyesha na nini? Na juisi takatifu, na juisi yenyewe ni ya kiporo. Sasa ngoja iwe ya maembe. Unashangaa watu wanaanza kuna matumbo ya kuhara ya kiroho. Sema amina. Kuna chakula cha kiroho kikisikia lazima uharishe. Sema amina. Watu hawanielewe kitu nasema. Na ndio maana sio kila siku, sio kila mahali usikilize. Na kiu ya Bwana. Mtakuwa tu kiroho. Wewe unatafuta, kuna kitu unakitafuta ambacho kitakupata. Sema amina. Punga mikono yako namna hii. Wakati ambao watu wote hawajajua, hawajui ni nini, huo ndio wakati ambao wewe binafsi unaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ni kweli umenitumia, ni kweli umenibariki, ni kweli umefanya hivi. Na huko barabarani wote wanaimba ameua makumi elfu lakini mimi nimeua, Daudi kaua makumi lakini mimi nimeua makumi elfu. It is true, but oh Lord, unichunguze uone kama ipo njia yenye kuleta majuto mbele yangu. Utashangaa kesho yake kinachotokea ni nini. Kama ulikuwa na kazi moja unashangaa inazaa ya pili. Kama ulikuwa na somo moja unashangaa linazaa la pili. Hapo ndo nashangaa mtu anatembea, anaweza akatembea na chakula cha miaka hata mitatu hata minne, anaendelea kutembea tu kwa imani. Kwa nini? Mungu anayefunua mambo ya siri anawafundisha. Kuna mahali panaitwa mahali pa siri. Unataka kuwa na nguvu za kudumu?
Wapi? Wapi? Kwenye maisha yako, maisha yako ni mapana mno. Wewe ni mfanyabiashara? Wewe ni mtumishi wa Mungu? Wewe ni nani? Kuna kitu kinachoitwa mahali pa siri, mahali ambapo unaenda kujihudhurisha mbele za Mungu aliyekuumba wewe na kumwambia Mungu, ninajua kuna vigezo vya watu wanaostahili kwa mbingu yako, wanaostahili kuinuka kihuduma kwa mbingu yako, wanaostahili kufanya hivi na hivi. Niliwahi hapo ushuhuda juu ya mtumishi mmoja ambaye alikuwa anafunga na kuomba na kumwambia Mungu, niinue, nifanye Bwana nifike mahali pa juu kama watumishi wengine. Mungu akamwambia, kabla hujaniomba nikuinue, niombe rehema kwa wale ambao nimewainua alafu akaenda kinyume na mimi. Vigezo. Unataka kuwa na nguvu za kudumu, ni kwenye uchumi wako, ni kwenye kazi zako, ni kwenye biashara zako. Kuna kitu kinachoitwa mahali pa siri. Huko ndio tuna withdraw nguvu, tuna withdraw upako. Hii habari ya kuwa na upako wiki moja, wiki ijayo unachechemea. Tunakuuliza, ndugu vipi? Tumekutana na shetani amenipiga ya mguu. Nasikilizia tu Bwana anisaidie tena. Usifurahi juu yangu, adui yangu ni yangu kawa. Nitasimama tena. Wiki ijayo unanyanyuka hapa na mbwembwe zako. Unasema nitamtolea Bwana kwa furaha. Unamtolea Mungu. Ukitoka hapo wiki inayofuata tunakuona umenywea. Tunakuuliza ndugu ni nini? Unasema tu maisha magumu, Mungu ndo anajua. Haya mambo haya. Hauna 5,000 unikopesha. Piga kelele, sema mahali pa siri. Umepiga kelele kweli? Una uhakika hiyo ni kelele umepiga? Ukitoa tu pepo na wewe inabidi wiki ijayo tukutoe tena pepo. Yaani no way out. If you are a pastor, you cast a demon. Next week lazima uje hapa na una mdudu tayari na wewe. Usiogope. Rehema za Mungu ni nyingi. Sema mahali pa siri. Unataka kuwa na nguvu za kudumu? Unataka kuwa na nguvu za kudumu? Jua kuhusu mahali pa siri. Mahali ambapo watu wanajipeleka mbele za Mungu wenyewe, wakachunguzwe na Mungu mwenyewe kwa vigezo vyake, kama wanastahili vile ambavyo wanamuomba Mungu. Hiki ni chanzo. Kwa nini muhimu kuwa na mahali pa siri? Ni chanzo cha nguvu za kudumu. Namba 2, ni alama ya uchaji. Hii ni alama ya hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Unajua hichi ni kiwango cha hali ya juu sana cha hofu ya Mungu. Sema amina. Yaani kujipeleka mwenyewe mbele za Mungu, mwambie hebu niangalizie makosa yapo Baba. Hiki ni kiwango kikubwa sana. Mnanisikia kitu nasema? Yaani umeyatafuta mwenyewe hujayaona, alafu umemshirikisha na shetani. Hivi shetani una manake shetani naye anaweza kukusaidia kujibu hilo swali. Una mashtaka yote juu yangu, anasema siyaoni kwa kweli. Kwa sababu hata mbele za Mungu alisimama kwa Ayubu. Alafu mwisho kabisa Unamwambia Mungu sasa nakuachia wewe. Mimi binafsi nimeomba, nimetengeneza na Mungu, nimekaa hivi jinsi nilivyo, nimejiweka jinsi nilivyo. Mungu, nimekuja mbele zako, naomba ukamilisho wako wewe. Unichunguze, uone kama ipo njia iletayo majuto mbele zako, ukanisafishe na kunitakasa. Mungu anasema ehe, safi sana. Huyu ndiye ninayemtafuta. Kwa sababu nini? Ni alama ya uchaji. Nimekuambia wengi huwa tunatubu kwa sababu Roho Mtakatifu ametuambia kuna dhambi. Ni kweli si kweli? Wengi huwa tunatubu kwa sababu mtumishi anaweza akahubiri hapa somo likakugusa. Ni kweli si kweli? Lakini si wote tunaweza kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nimekuja kwenye ultrasound yako ya kiroho, niangalie kisawasawa, nipitishe, chunguza. Daudi akamwambia Mungu, usiangalie matendo, angalia na nini? Sema mawazo. Unajua mtu aliye mkamilifu hapa mheshimu sana. Hapa mimi mwenyewe nikikusimamisha hapa nikamwambia hebu kumbuka hata mawazo matatu machafu uliyoyawaza leo, ukiniambia ukumbuke wewe ni muongo. Usione watu wamevaa suti na tai. Kuna watu hapo kichwani pameoza. Daudi anamwambia Mungu, nichunguze hadi mawazo yangu, halafu uangalie uone kama ipo njia inayoleta majuto. Hii ndio tunaita mahali pasiri. Umeshakaa mwenyewe, umeangalia maisha yako, umemuhusisha na Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kutushuhudia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Umemshuhudia na kuambia, mwanangu, endelea kunyenyekea kwangu. Akwambia wewe ni mkamilifu, anamwambia endelea kunyenyekea kwangu. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, now I'm still here. Bado niko hapa. Kuna mpenyo wa kiuchumi nataka, kuna mpenyo fulani nataka. Uwe na uhakika kuna vigezo usivyovifikia vya kimungu, kile unachokitaka utaka ukipate. Is until you reach a certain qualifications. Hallelujah. Sema amina kama radi. Sema niko imara. Yes. Ni alama ya uchaji. Wewe unaenda mbele za Mungu kwa kujua kwamba Roho Mtakatifu amekuonyesha makosa, umekosa amani hivi, umehisi ni dhambi sawa sawa na amri 10, ndio unaenda kutengeneza, hujajua bado maana ya mahali pasiri. Kuna watu huko walishavuka siku nyingi, hawatubu tu kwa sababu Roho Mtakatifu amewaonyesha makosa. Hawaendi mbele za Mungu tu kwa sababu kuna makosa wameyaona. Wanajipeleka mbele za Mungu wenyewe jinsi walivyo. Mwambie Mungu, niko hapa, nichunguze, maana mimi Mungu kuna kiwango nakitaka. Ni kweli umenitumia, lakini kuna kiwango nakitaka. Ni kweli umenibariki, lakini kuna kiwango nakitaka, na hicho kiwango wewe ndio unajua mwenye sifa ya kuzifikia. Am I qualified to have that level? Usije ukaamini. Nimekuambia Mungu alitumia miaka 40 kumwandaa Musa. Akatumia kwa Farao, akatumia miaka mingine 40 kumwandaa Musa kwa Yethro, akatumia miaka 40 kumtumia, yani robo ndio ikatumika. Mungu anawekeza muda kukuandaa kurithi kabla ya kukurithisha. Ni alama ya uchaji. Hiki ni kiwango cha juu sana cha uchaji. Na watu wa namna hii usije ukategemea kuna siku watamwacha Mungu, haiwezekani. Yaani kama hawezi kwenda mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi, anaenda kwa sababu ya upendo wake mbele za Mungu. You can never separate that man with God. Usije ukategemea atamwacha Mungu. When? How? Why? Where? How? Kwa sababu yeye alishama kabisa kwenye hichi kiwango cha Roho amenihukumu, amenihukumu. Okay, akihukumiwa anatubu kwa sababu kinawezekana akahukumiwa na Roho Mtakatifu kawaida kama mwanadamu mwingine. Sema amina. Akaingia kwenye kiwango kingine. Hata kama neno likihubiriwa bado, lakini ana uwezo wa kwenda mbele za Mungu binafsi na kumwambia Mungu, nichunguze na uangalie njia zangu. Na si tu njia zangu, angalia na mawazo yangu. Unajua, usiseme tu njia, kuna na mawazo. Angalia, hiki ni kiwango cha hali ya juu cha uchaji. Watumishi wote tukifika hapa, wafanyabiashara wote wanaomtegemea Mungu wa Biblia kubarikiwa, wafanyakazi wote wanaotegemea Mungu wa Biblia kubarikiwa, mkifika hapa mmeweza kudumu katika viwango vya kiuchumi, mmeweza kudumu katika engo fulani. Haleluya. Namba 3, hii ni alama ya utunzaji wa ushirika na Mungu. Mahali pasiri patakusaidia kutunza ushirika na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Namba 4, mahali pasiri ni alama ya kuheshimu nafasi. Unamheshimu Mungu aliyekusimamisha kwenye hiyo nafasi. Kwa tafsiri nyingine ni kama tunapeleka taarifa ya vile ambavyo ama tumemuomba amejibu. Kwa hiyo tunapeleka taarifa. Ni kweli Mungu umenitumia. Ni kweli Mungu hichi kimetokea. Ni kweli Mungu hichi nimekiona, lakini naleta taarifa kwako, nimeona, nimeona utukufu wako, nimeona rehema zako. I cannot share anything with you. Sema amina. Sema amina. Namba 5, mahali pasiri ni alama ya matengenezo. Hapa ndio mahali unampa Mungu aendelee kukutengeneza zaidi. Anazidi kukutengeneza sawa na anavyotaka, sawa na alivyokusudia, sawa na anavyokupenda. Unampa nafasi ya kuendelea kukutengeneza. Maana ni mahali pa maboresho na matengenezo. Kuna mahali utafika umemshukuru Mungu sana kwa habari. Wangapi ni wachungaji hapa? Ngoja niwaulize swali ili wachungaji labda watatusaidia. Umewahi kuhubiri somo, ukahubiri kweli kweli, punguza hiyo sauti, ukahubiri kweli kweli, halafu watu wamebarikiwa, halafu ukatoka hapo wewe mwenyewe unasikia kuhukumiwa ndani. Unasikia huzuni. Wangapi wamewahi kukutana na kesi kama hiyo? Nyosha mkono. Okay. Wewe kama sio mchungaji huwezi kunielewa. Umewahi kuhubiri alafu ukasikia ndani yako ni kama unahukumiwa. Umemaliza, watu wamebarikiwa kabisa, wanapiga na vigelegele, lakini ndani yako unasikia hali ya kuhukumiwa. Mpaka unasikia hofu, unasikia ni umewahi kusikia hivyo?
Ndio baba.
Nani mwingine? Unaona hii mikono yote? Sasa kwa tafsiri nyingine nini? Baada ya kufanya hivyo ulifanya nini? Mimi sijui kama wachungaji wote wanajua kwamba ukishasikia hiyo hali tafsiri yake ni nini, unatakiwa kufanya nini. Inaweza ikawa na maana nyingi. Maana ya kwanza, kile ulichokisema Mungu hajakutuma. Kwa hiyo umeenda kusema ulivyovitaka wewe. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? So ukalale ukasema lete Pepsi. Lete Pepsi takatifu jamani, lete chakula kizuri jamani, hamna hata viepe hapo, Mungu wangu. Nipate kitu roho inaburudika. Hiyo ni tafsiri ya kurudisha taarifa kwa aliyekupa kazi. Mwambie mzee, nimeongea ukoo wangu leo mpaka na watu wamebarikiwa, lakini nimetangaza habari zangu na sio habari zako. Hiyo ndo alama ya kwanza. Alama ya pili, ya kwanza umeielewa, niikazie. Alama ya pili, shetani anaweza kujiinua ili kukukatisha tamaa, kukuonyesha hujafanya kitu kabisa. Yaani umeombea zoni yako ya watu wako 5 au watu wako 10, umewahubiria neno la Mungu la kweli kabisa, tena msamaha wa dhambi. Halafu unatoka hapo unaona kabisa yani usingehubiri hiyo. Wewe ungehubiri tu kwamba mtapokea magari, manyumba, wangepokea. Si unaona fulani hata ulivyokuwa unahubiri alikuwa analala, ana mapepo yake huyo, achana naye. Ulikuwa unahubiri alikuwa analala. Unaona hujahubiri kabisa, yani wewe hujahubiri, unatembea namna hii, hujahubiri. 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 Unakaa hapo unanyong'onyea wiki nzima, unatafuta mfukoni huoni, unatafuta tumboni huoni, unatafuta, kumbe ni shetani anakuonyesha hujafanya kazi. Unanielewa kitu nasema?
Tafsiri ya tatu ni nini? Mungu anakutaka baada ya kazi, anakutaka upeleke taarifa kwamba Mungu, nilienda nikahubiri, walikuwa watu 50, wote walilisikia neno, hata kama walikuwa wanazibaziba macho namna hii, lakini walilisikia neno, na niliwafundisha ipasavyo sawasawa na ulivyokusudia. Lakini Baba, naomba uniambie. Na ndio maana watumishi wanafika mahali wanamuomba Mungu rehema, mahali ambapo sikufanya kama ilivyostahili. Umesikia wahubiri wakubwa wanavyofanya? Wanasimama kabisa katikati ya makusanyiko, wanasema Mungu na utusamee kabisa mahali ambapo hatukufanya kama. Kwa nini? Ni kwa sababu wanatakiwa watoe taarifa na kuna maswali ambayo yanaulizwa ndani ya moyo. Sasa haya mambo yote na hii shida yote, wewe kama mtumishi wa Mungu utaimalizia wapi? Ni mahali pasiri. Shida ni ipi? Utaimalizia wapi? Ni mahali pasiri. Ni mahali pasiri tunaenda kujiuliza kwa habari ya uaminifu wetu mbele za Mungu. How far am I faithful to God? How far am I obedient enough to God? Huko ndo tunaenda. Unanielewa? Huwezi kunisikia tu nakuja kusema jamani, sijui nimekosea nini jamani, jamani mniombee rehema jamani. Kuna watu wakisikia hivyo wameshamkataa Yesu kuanzia hapo. Sasa baba amekosea, tunaanzia wapi sasa, tunaishia wapi? Unanielewa kitu nasema? Lakini huo na hakika nafanya makosa mengi sana na correct wapi? Mahali pa nini? Hamtaki kusema amina, sio? Mwambie jirani yako umesikia kitu kilichosemekana hapo. Siku moja nimewahi kununua vitu fulani vya huduma, alafu Mungu akaniambia huu haukuwa wakati wangu. Kwa hiyo vikusanye vyote utavipeleka nitakapokuambia. Nikaenda nikavikusanya jinsi vilivyo. Nikaenda nikavitupa kule, nikamwambia jamani, Mungu amenituma nivilete hapa. Sijawaambia hata kwamba nimekosea, mimi nimeambiwa nilete. Pokeeni naondoka zangu. Lakini aliniambia muda wake bado. The time is not yet there. Utajiboresha wapi? Utatengeneza makosa yako wapi kama hujui kwa habari ya mahali pasiri? Wewe unachanja mbuga tu. Ukipata hela uelewi. Hujui mahali ya mahali pasiri. Ukiinuliwa kihuduma uelewi. Unachanja mbuga tu mahali pasiri. Ukifanya hivi uelewi. Mahali pasiri. Kuna mahali pasiri alo. Mahali ambapo unatoa hesabu, hasa kama ni mtumishi wa Mungu unatoa hesabu juu ya wale na kile ambacho Mungu amekutuma kufanya. Na ukishatoa hesabu namna hiyo, Mungu anakuambia mwanangu umefanya vizuri, mwanangu umekosea. Sasa tengeneza moja, tengeneza mbili, tengeneza tatu. Au kuna penalty. Watu hawajui kama Mungu pia anapiga watu penalty. Na usiogope, usipende penalty ya Mungu, ni ngumu. Anakuambia ni kweli umetubu, lakini pamoja na kutubu kwako fanya 1, 2, 3. Mimi nimekusamehe, sina shida na wewe, lakini pamoja na toba yako unapaswa kufanya 1, 2, 3. Unamwambia Mungu asante, imeishia hapa. Haya maswali haya si tu watumishi tunatoa, ni kila mtu anajua mahali pasiri. Mahali pasiri. You enter in a secret place. Wengi mnajua kwa nini hiyo dhambi unahisi kama hujasamehewa, hujaingia mahali pasiri. Ujue pia si kila dhambi inasamehewa kirahisi. Nitazame usoni, Mungu ni wa msamaha kweli, lakini kuna dhambi zingine ikiwa unazitenda atakupa maelekezo ya kufanya ili afute na kuondoa uovu huo. Usijisamee mwenyewe kabla Mungu hajakusamea. Hebu niangalie usoni eti. Mwambie jirani yako acha tabia ya kujisamee kabla hujasamehewa. Kuna makosa ukiyafanya lazima upate maelekezo. Kamuulize Daudi, atakwambia aliyekuwa rafiki mpenzi wa Mungu. Mungu akamwambia Daudi, usihesabu hawa watu. Daudi akafanyeje? Unajua kosa alilolifanya, watu wakafa kwa siku, watu elfu ngapi? Watu wakafa.
Zaidi ya watu 30,000. A lot of people are dying. Alafu Daudi akaanza kumlingana Mungu. Anaelekea Yerusalemu katika mji wa Daudi. Maandiko yanasema akakutana na malaika na nini? Anamuuliza, sasa samahani, unaelekea tena hadi na huku mjini ukawaue hao watu, niue mimi na nani? Na watoto wangu, kwa sababu sisi tunastahili, sisi ndo tunastahili kufa na sio hao watu. Daudi akampomoka mbele za Mungu. Baada ya kupomoka mbele za Mungu akamwambia, sikiliza, kukusamea nimekusamea, lakini andaa sadaka ukanitolea dhabihu kwenye nyumba ya Arauna. Mmewahi soma hamjasoma? So you can go and sacrifice. Why? Hiki ni kitu kingine. Na ndipo mfalme Daudi akachukua ile sadaka, akaenda akaitoa sadaka ile mbele za Mungu. Alafu Mungu akasema, sasa kuanzia sasa nimekomesha hii tauni, haitaipiga huu mji tena. Ghafla ile tauni ikanyamaza. Hivi hizi ni siri za mahali pa siri. Pa! Unaingia mahali pa siri. Roho Mtakatifu anakuambia, unaomba, Mungu anasema na wewe, anakuelekeza, unasikia na unaithibitisha kwamba hii ni sauti ya Mungu inayonifunulia haya. Na ukishindana na hiyo sauti, umeshindana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa kitu nasema? Ni alama ya uchaji mbele za Mungu. Sema amina. Ni alama ya matengenezo. Unifanye kama upendavyo, unifanye kama upendavyo, unifanye kama upendavyo, unifanye kama upendavyo. Hebu nisikilize rafiki yangu, kuna namna Mungu anapaswa akufanye kama anavyopendezwa ili uweze kufikia kiwango fulani cha huduma alichokusudia, kiwango fulani cha kiuchumi alichokusudia. Nje ya hapo, ukifika hapo, you'll find yourself, badala ya vile vitu Mungu alivyoviweka kwako vikusaidie, it will destroy you. Unifanye kama upendavyo, unifanye
Upendavyo,
Yesu, unifanye,
unifanye kama upendavyo,
naomba unifanye Bwana
unifanye kama upendavyo,
Jehova, unifanye Bwana,